Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu hapa ni picha ambayo imekolea kwa rangi ya kijani nzuri kabisa, picha inavutia kweli kweli, na nyuma hapo wapo nyota wa Young Africans kwa maana ya wachezaji ambao wametokea kule Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Tabora kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo utakwenda kuwakutanisha na Nyuki wa Tabora. Nini kitakwenda kutokea? Tazama namna ambavyo wachezaji wakijifua. Kocha yuko hapa, kocha mkuu kikosi hiki cha Young Africans, kocha Hamdi Miloud yuko hapo na wachezaji wakiweza kujifua kweli kweli. Ni mazoezi haya mwisho kuelekea katika mchezo huo wa Ligi Kuu ya Kandanda Soka Tanzania Bara. Nani kuondoka na alama tatu hapo kesho? Ni Tabora United kuendeleza ubabe wake katika dimba hili ama Young Africans kuweza kutafuna mfupa wa Tabora United? Mechi imeanza kunoga nje ya pitch. Tumeona maneno yakiwa mengi yakizungumzwa mengi sana. Christina Mwagala ambaye ni msemaji wa Tabora United anazihitaji alama tatu kwa namna ambavyo amekuwa akizungumza, lakini pia hali kadhalika kwa upande wa meneja habari na mawasiliano klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza. Lakini pia kama ambavyo unashuhudia mazoezi haya, ukimtazama pale Clement Mzize pamoja na Kibwana Shomari ni kama vile wanaita utani wa kupigana pigana hivi. Ni mazoezi aina yake na ya kipekee na yanavutia. Si hivyo tu, bali hata nyota wengine namuona pale Ibrahim Bacca pamoja na Israel Patrick Mwenda, namna ambavyo wanafanya mazoezi ni kama vile wanataka kurushia na ngumi hivi. Yote hiyo ni kuweka sawa sawa miili yao kiakili, lakini pia physically, mentally, psychological. Yote hii kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kuwa sawa sawia. Miongoni mwa nyota ambao watakosekana hapo kesho na tumeshuhudia hawajawa sehemu ya kikosi hiki ni pamoja na Stephane Aziz Ki, lakini pia Khalid Aucho daktari wa Young Africans, bila kusahau Khomeini Abubakari naye sio sehemu ya msafara huu, Kennedy Musonda naye pia sio sehemu ya msafara huu, kwa maana ya kikosi ambacho kitashuka dimbani kwenda kuvana na Tabora United. Lakini nikumbushe tu pale Tabora kuna nyota ambao wameshawahi kukipiga ndani ya klabu ya Young Africans. Namzungumzia Makambo, ni mchezaji ambaye ameshaitumikia klabu ya Young Africans, lakini pia ana historia na klabu hiyo. Kumbuka kwamba mara ya mwisho timu hizi kukutana ilikuwa pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Tabora United aliweza kukusanya alama tatu mbele ya bingwa mtetezi wa ligi kuu kwa maana ya Young Africans, bingwa mtetezi wa ligi kuu mara tatu mfululizo aliweza kudondosha alama pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Vipi hapo kesho nyota ambao wamecheza nao, lakini pia quality ya wachezaji walionao, baadhi ya mechi ambazo wameshiriki inakupa matumaini wewe mwananchi ya kuweza kuona kwamba pengine wataondoka na alama tatu. Naam, Shehan Ibrahim Kibabage, lakini yuko hapo full back huyu hapo Kibwana Shomari, namuona Mkude, lakini pia birthday boy huyo hapo Jonas Nungunungu Mkude yuko hapo namba 20 jezi mgongoni hiyo. Lakini yuko pale namuona Jonathan Ikangalombo, mmoja kati ya mchezaji ambaye ana kasi kweli kweli ni Jonathan Ikangalombo. Bila shaka utakuwa umeshuhudia baadhi ya kazi chafu ambazo amekuwa akizionyesha ndani ya klabu ya Young Africans, bila kusahau Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye ametabiriwa na wananchi pengine akaja kumaliza msimu akiwa MVP wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yote hayo yanawezekana endapo ataendelea kuweka juhudi kwenye kile ambacho anafundishwa na mwalimu Profesa Boli yuko hapa. Pacome Zouzoua anamuona pia Wandakidi Dennis Nkane, jezi nambari 40 mgongoni, beki kitasa, lakini pia ni Sergeant Ibrahim Bacca, Abdullah Bacca yuko hapa, moja kati ya beki ambaye anafanya vizuri sana katika eneo la ulinzi, basi huwezi kuacha kutaja jina la Ibrahim Abdullah Bacca, namna ambavyo anaifanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu. Na ukiangalia kwa upande ule pale namuona Maxi Mpia Nzengeli akiweza kupasha mwili kidogo, yuko pale na Clement Mzize, winga ambaye anafanya vizuri zaidi, winga ambaye anahitajika na mataifa makubwa mbalimbali hasa kwenye mataifa ya soka. Lakini Dickson Job BBD, Big Brain Defender yuko hapa, Israel Patrick Mwenda, Falid Musa Malik yuko hapa. Naam, wachezaji wamejigawa makundi makundi kuweza kujipasha mwili chini ya kocha mkuu wa kikosi hiki Hamdi Miloud. Mtazamaji wa PMTV, nikwambie endelea kusalia nasi hapa PMTV. Yako mengi ambayo tunatakiwa kukujuza na kufahamisha katika mkoa huu wa Tabora, lakini wakati naendelea kutazama mazoezi haya, naendelea kukumbusha kwamba kupitia PMTV kwenye YouTube channel yetu unaweza kujionea mapambano ambayo yanaendelea kule Ruangwa ifikapo saa 12.
Washa YouTube channel yako uweze kuwa karibu kabisa na PMTV. Yako mapambano ambayo yanapigwa kule Ruangwa, na mgeni rasmi wa mapambano hayo atakuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Sasa ni wewe kuweka bando lako na kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Tutakuwa live kutoka Ruangwa mpaka hapo kwenye simu yako janja. Lakini pia bila kusahau kwamba PMBet wanakupa wewe gari aina ya Toyota IST endapo ukapata bahati ya kuweza kusuka mkeka wako vizuri na ukaibuka mshindi. Website ni zile zile www.pmbet.co.tz, lakini kwa mwenye simu ndogo na wewe una nafasi ya kushinda magari hayo, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Naam, endelea kuenjoy mazoezi haya kutokea hapa mkoani Tabora. Huyo ni mwalimu wanamuita kocha Hamdi Milod, mwalimu wa boli anaitwa hivyo. Mwalimu anasema kwamba hatakubali ama hataweza kuvumilia kuona kwamba Young Africans anapoteza alama ama anadondosha alama hapa kama ambavyo walidondosha kule Azam Complex Chamazi. Nini ambacho atakifanya mwalimu huyu kwenye mchezo huu wa kesho? Kumbuka kwamba anakwenda kukutana na timu ambayo tayari imeandika historia kwa kumchapa goli 3 bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama kocha, nini ambacho atafanikiwa kukifanya? Plani gani ambayo atakwenda nayo kuhakikisha kwamba anakwenda kutafuna mfupa wa Tabora United vizuri kabisa? Mimi sijui mchezo utakuwaje na sijui mchezo utakwenda kutamatika vipi. Endelea kuenjoy mazoezi haya moja kwa moja kutokea hapa mkoani Tabora. Jina langu ni Betha Mswaga ambaye yuko kwenye mitambo kwa maana na shoot video hii inaonekana kwenye ubora wa hali ya juu, si mwingine ni Amani Ndimbo.
Tabora United, mchezo wa ligi kuu soka bara NBC kesho kesho kutwa kupigwa katika dimba hili, na kama unavyowaona wachezaji wa Yanga wakiwa wanafanya mazoezi kuelekea mchezo huu. Hili ni dimba la Ali Hassan Mwinyi, dimba ambalo historia kubwa na klabu ya soka Yanga, lakini pia lina historia kubwa na wenyeji wa dimba hili kwa maana ya Tabora United ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika michezo yao na timu kutoka Dar es Salaam ikiwemo KMC, Coastal Union pamoja na Polisi Tanzania. Lakini kesho ni zamu ya wananchi. Wengi tunajiuliza nini kipi ambacho kinaweza kufanya kuelekea mchezo huu. Yote lakini hayo tusubiri katika dimba ni kwako.
Hao Job Game hapa Abubakar
Hop, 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 hop.
Mazoezi yamepamba kweli kweli, mazoezi yamefana kweli kweli hapa katika uwanja huu ambapo kesho nyota hawa 11 watashuka hapa kwenda kukipiga kutoa vumbi na jasho.
Stretching, dynamic, stretching, dynamic.
Itakuwa ni mechi ya kivumbi na jasho. Mechi imeanza kuwa na hype nzuri kwa upande wa wasemaji, lakini kazi itakwenda kufanyika hapa. Yanga aliyoongelea yote kwenda
One touch, 10 pass bonus. One touch, 10 pass bonus. Allez les gars, 20, 20, 20.